Dole. Mdogo wangu. Mdogo wangu. Mdogo wangu.
Naam kaka.
Njoo. Angalia vitu gani sasa? Nakuwa kama unachoka, unaangalia na kwa. Ah, nasikia njaa. Mdogo wangu ameenda wapi? Ah. Wewe. Shemeji yako ameenda wapi?
Ametoka kidogo akaenda dukani.
Ameenda dukani. Sasa hivi saa 3. Chai bado.
Na
Amefuata nini?
amefuata mkate.
Hivi shemeji yako mbona anakuwa mzembe sana? Yaani kazi zake ni kujifanya tu, yaani anachotaka yeye yani, au sio?
Atarudi muda sio mrefu. Arudi.
Sawa.
Hivi kaka, mbona hujawahi kuniambia baba na mama wako wapi?
Mdogo wangu, unakoelekea unakosea. Hivi wewe unaanzaje kuniuliza swali kama hilo? Wewe ni kama nani? Wewe nimeona unataka kunipanda kichwani, sawa? Sana kuomba. Ondoka. Ondoka.
Oh, inuka. Inuka.
Mdogo wangu. Mdogo wangu. Mdogo wangu ana mambo mengi yani mpaka nimuite mpaka nini? Mdogo wangu. Hivi mbona unakuwa na mambo mengi wewe? Shemeji yako amerudi?
Ndio.
Asharudi? Basi kamuite. Wewe mbona umechelewa huko? Eh? Hivi wewe mke wangu una shida gani?
Nimeenda dukani mume wangu.
Sasa hivi saa 5. Chai bado. Hivi mbona unakuwa mzembe wewe?
Mume wangu dukani kulikuwa kuna foleni kidogo.
Hivi nitakuelewa vipi?
Ila nisamehe mume wangu.
Wewe.
Sirudii tena mume wangu.
Sasa nimekuelewa. Na akaniletea chai mimi huko nasikia njaa.
Kuna na wengine.
Sasa nienda kuchukulia maji.
Alikuwa mchelewesha ni nani? Hakuna maji hapo sasa. Kaa. Sasa mke wangu, niko na sehemu naondoka. Natoka mara moja. Naenda kazini. Ule wako mimi nitoke na wewe utoke. Hakikisha unamlinda nani? Mdogo wako. Asije akakutoroka akatoka. Maana sasa hivi dunia imebadilika sana. Mauaji yanatokea mara kwa mara. Likimkuta tatizo lolote, ama zako ama zako. Umenielewa?
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa.
Haya, naomba uniite mdogo wako. Nenda hapo kamte. Simama. Mdogo wangu, mimi natoka. Na kuacha na shemeji yako. Mauaji yanatokea mara kwa mara. Sasa sitaki ucheze mbali na hapa nyumbani. Umenielewa?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Basi sawa.
Mume wangu, hebu subiri kwanza. Mume wangu, nataka nikwambie huko unakoenda uwe makini,
Ah. Usijali mke wangu, mimi nitajilinda. Na nitahakikisha kwamba narudi nikiwa salama.
ila wahi kurudi.
Sitochelewa sana.
Sawa mume wangu.
Nakupenda mke wangu.
Bye.
Usijali. Bye.
Oya sister, simama basi. Jipitisha pitisha tu kiziwi yani. Hii mitaa ya wauni wewe. Unapitaje kwanza hapa bila hata kusalimia? Maana yake ulikuwa hujaniona sisi. Umebeba nini kwanza huko? Umebeba nini?
Haikuhusu.
Wewe, uyaje? Chia basi. Unanijibu. Hii namba unajua wewe?
Wewe nani? Hebu achia mkoba wangu vipi?
Bishana na mimi wewe. Kwanza hii simu umetoa wapi wewe?
Ah, achia simu yangu.
Oya, wewe, leta hiyo simu.
Achia jamani, wizi!
Chia. Basi.
Oa.
Na nini huyu bwana? Simu zenyewe ndio hizi. Simu yenyewe ukipeleka hata Karume unapewa 2500 na bokiti moja. Hii rasmi ya kutanua mwaka gani hii bwana? Watoto wa kike vipi hao? Hakuna hata hela. Sema sio mbaya, nipata hata buku jelo. Milioni 2 tu zinanitosha, sio mbaya.
Kaka msaada. Viatu na pochi yangu.
Nini?
Nimeibiwa kaka, cheki.
Umeibiwa?
Ndio saidi.
Aliyekuibia ni nani?
Mwizi kibaka tu.
Wapi hapa?
Hapa tena.
Milioni 2 tu zinatosha, sio mbaya. Kwani nimehangaikia hii kwa kike tano sita. Siku ya leo ishapita hii. Tena hii iko vizuri leo. Ah, dadeki. Na waone wangu wakileta hata elfu ngapi ngapi. Bana kwa dada yangu Ashura huyo. Japokuwa marehemu nitakuwa namkumbuka tu nikiangalia hii picha. Sio mbaya.
Wewe. Huyu hapa ndo amekuibia vitu zako.
Ndio huyo huyo kaka kanibia kila kitu pale. Kanibia kila kitu.
Vitu zako.
Huyo huyo ndio huyo.
Ndio huyu hapa. Watulia. Wewe unakimbia wapi?
Watulia
Kamata huyo kabisa. Mwizi kabisa.
Watulia! Tulia!
Tanzania ni nchi iliyo na hifadhi zilizohifadhiwa.
Watulia!
Oya sikiliza. 14 moja hii mjomba. Wachukuliaje wewe? Ah, sisi tumeanza kitambo je mjomba.
Mama ameenda wapi leo? Sija kaletea matatizo mimi. Au atakuwa ameenda kucheza.
Sawa.